Kwa hiyo kuna matatizo kama hayo uliyosema makamu mwenyekiti. Tatizo la wale watu wa Mungushi na zile eka wanalalamikia maeneo yote, unajua hapa. Yaani wale tukikubaliana nao maana yake sisi wote paka nyumba yangu nayoishi chief nitaondoka. Paka polisi nyie, si ulikuwepo? Kwa hiyo maana yake sisi hatuna eneo. Kwa DC chief. Kwa DSO hata kwenu kwenye vyombo. Ofisi ya halmashauri, machinjio ya Geza Ulole, benki. Na tatizo ni kwamba wamechukua ardhi ile mwaka 84. Sheria ya fidia ikaanza kufanya kazi mwaka 2001. Na toka wamechukua 84 hawakuwahi kulalamika mpaka walipoanza kulalamika 2000 na ngapi? Na saba hapa. Ndio madiwani wakaenda kuwadanganya kwamba mtapewa fidia. Kwa hiyo jana na wakao wanazunguka kila mtu anamwambia nenda huku njoo urudi kesho. Jana nimewaambia hawana haki, haki yao imepotea, na narudia kwa waandishi wa habari. Hiyo sio haki yao na faili limefungwa, sisi tunaendelea kuishi hapa. Na wameondoka wakishangilia jana. Angalau wameridhika, wameambiwa kweli. Wamekuwa huru. Sasa niwaambia pesa mnazohangaika kuzunguka huko kila sehemu mkatafute kununua viwanja. Ni maneno yanakera, lakini sasa tufanyeje? Nihame pale ninapoishi ndugu yangu. Usiwe na DC wilaya si matatizo mengine. Na mimi bado napenda kuwa DC makamu mwenyekiti.
Lazima.
Eh?
Lazima.
Na ninyi wanasiasa mnakutana nao mnawachochea huko.
Ana aina nyingine ya siasa lakini sio
Eh? Ni aina nyingine.
aina nyingine sio
Wakasema kituo cha polisi, nikamuuliza yule mwenye kituo cha polisi, kwa hiyo tuende sasa hivi, akasema mimi nimeacha. Sasa ukweli na wamekuwa huru. Mjadala kuhusu eneo la Bomang'ombe liko salama, sio la mtu, ni mali ya serikali na liko kwenye planning area. Basi watu ambao na shida nao ni watu ambao nafikiri hili jambo haulijui, ni watu ambao wakati mnafanya industrial area pale Machine Tools Machame, panaitwa Machine Tools pale, kuna watu waliondoa lile eneo, hawakuweka kwenye industrial area, kwenye planning area, wakajiondolea. Hao mimi nawataka warudishe hilo eneo. Wa kwanza alikuwa mkurugenzi mwenzako anaitwa Francis Miti, akaenda kuwa mkuu wa wilaya, arudishe eka mbili aliyochukua pale Machine Tools Industrial Area. Wa pili anaitwa Deusdedit Meena Meela, sio? Alikuwa DT. Na yule ameingiza halmashauri yako kwenye mess, nimemuona kwenye nyaraka nyingi sana. Yaani pale panapoitwa upigaji, yeye ndo mwenyekiti. Ana eka mbili zingine pale. Na afisa ardhi hayupo kwenye ile eneo, waliliondoa kwenye planning area mara moja. Na sasa mmoja wao anatafuta mtu wa kumuuzia. Meela ana eka mbili. Watatu alikuwa anaitwa Maro bana. Sawa?
Afisa.
Ni marehemu nasikia eh? Eh. Maro ana eka mbili zitarudi. Maanake pia huko alipo hawahitaji ardhi. Tunataka. Wanne mlikuwa na afisa ardhi anaitwa Urasa, sio? Kulikuwa na mtu anaitwa Urasa. Ana eka mbili. Watano uko naye ofisini pale. Anaitwa Show. Ndo mwangalizi wa ofisi yako. Wewe mwambie mwenyewe akasalende, yupo mpaka sasa hivi. Anaitwa Show. Tunataka hayo maeneo. Tunataka hizo eka 12 zikiwa zimenyooka. Mkurugenzi, unatafuta eka moja tu. Umeona tulivyotafuta eka 120 zile pale za kujenga soko. Lakini watu wanakalia na sasa wanahangaika. Huyo Show anahangaika kuziuza. Mnaye ofisini. TAKUKURU simpo hapa bana. Na polisi simpo hapa. Mwanze naye huyo kwa sababu yuko jirani. Tafadhali. Hao nimewatajia ninyi hao watu. Mwanze nao. Baada ya siku 7 nitauliza taarifa zake.
Kwa hiyo basi niendelee kuwapongeza, lakini niwasisitize wale ambao wanawajibika kwenye maeneo yao Wahakikishe kwamba basi wanafanyia kazi vizuri na kuona kwamba migogoro hiyo inapungua. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu wakati naanza kuongea ulikuwa haupo. Pia nikupongeze na mimi kwa wazo hili ambalo lilitoa na limeweza kufanikiwa vizuri kama ambavyo tumeona, lakini pia yale ambayo yamebaki kama pending tumeyaandikisha na mengine tunadhani tutakwenda kuyafanyia kazi na mpaka pale atakapokwenda kuisha kabisa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, na nyinyi pia kule mnayo nafasi, kwa sababu mingine tumeiona pia inaanzia kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo na nyinyi kule mchukue nafasi yenu kuona kwamba mnapozungumza mnasaidia katika utatuzi wa migogoro hii. Masuala kama ya kibajeti yamezungumza, yakianzia kule kwenu yatasaidia kufanikisha. Mingi tumeiona hapa pia ni masuala ya vile viwanja kupewa fidia, lakini hii pia inaanzia kule kwenu. Mkiona mmeweza mkaipanga vizuri na ikafanikiwa kupatikana maeneo hayo kwa kupatikana fedha, itasaidia kupunguza migogoro hii. Pekee nishukuru, niendelee kuwapongeza tena. Asante kwa nafasi.
Kwa dhati ya moyo kwamba jinsi ambavyo umetuongoza katika kuhakikisha kwamba angalau kila mmoja amesikilizwa aliyekuja na tatizo lake, na tulijipanga kwa usahihi kabisa, pamoja na kwamba labda kama kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini nina imani kwamba tulikuwa tumejipanga vizuri. Lakini pili, niwapongeze sana watendaji wa kata, hasa wapi wamekuja kipindi ambacho ni kizuri na wamepata workshop ambayo hawakuitaraji, tena sio ile ya kuambiwa theories, lakini wamekutana na wananchi na changamoto zile. Sasa mimi nawaambia na nawaelekeza kwamba mkakomaze shingo huko kuhakikisha kwamba matatizo yote kama ambavyo tumetatua matatizo haya, kama ambavyo tumesikiliza matatizo haya, basi muhakikishe matatizo yote ambayo yako kule kwenye kata zenu mnayashughulikia kama ambavyo sasa hii ndio modo ya kushughulikia matatizo.
Kwamba kwanza tumepata na kuona asili ya migogoro mingi inayotukabili hapa wilayani, na kwamba migogoro mingi ni ya muda mrefu sana. Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni shahidi, sidhani kama kuna mgogoro ambao umekuja ukatajwa ukimtaja afisa ardhi kwamba ameusababisha katika miaka hii mitatu ambayo amekuwepo. Migogoro mingi ni ya muda mrefu, lakini hakukuwa na forum maalum ya kuweza kuishughulikia. Na zoezi hili limeshirikisha watendaji wote bila kujali kwamba hawa ni watendaji wanaojua masuala ya ardhi au sio watendaji wa ardhi. Kwa misingi hiyo ni kwamba kila mmoja anaweza akajua kwamba kuna idara moja inakabiliwa na shida fulani na hiyo shida ni kubwa kiasi gani. Na kwa maana nyingine basi hata katika vikao vyetu vya bajeti, hata ninapoongea.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa.
Jamukaya.